Eugene Wamalwa na wenzake, tukasimamisha mambo ya ndani. Kumbukeni ya ndani. Pengine sasa kunatoka watu kutoka Abu Dhabi wanataka kwa siri siri wanyakue Port of Mombasa. Wangapi wanasema tumekataa? Wangapi wanasema tumekataa? Ikifika wakati ambapo wananchi wa Kenya zote tukizungumza kwa waziwazi, tutakubali iwe a free port, we shall do it, because I once say that under the 24-hour economy, we would want a free port arrangement in this whole port of Mombasa, in Lamu na kwingineko, lakini sio kwa njia ya kuuza port kisirisiri. Tumekataa Kenya Kwanza, tumekataa William Ruto. Wangapi wanasema wao ni one term? Sema one term. Hii ni sababu moja wao waende nyumbani. Sababu ya pili, tuwakumbushe katiba ya 2010 inakupa wewe uwezo mwananchi wa Changamwe Mombasa kuzungumza bila uoga, bila kuwa ati utananyanyazwa. Na ndio naona hata askari polisi wameelewa siku hizi, wao wenyewe payslip yao haina pesa ya kutosha, nusu ya ushuru wale wanalipwa kila mwisho wa mwezi ni karibu nusu yote inaenda na serikali ya William Ruto. Kwa hivyo timu hii iko na nia ya kuregesha heshima ya payslip, na tunasema next time askari polisi ukitumiwa kupiga Gachagua tear gas ama Wamalwa tear gas, kwanza angalia payslip yako inakwambia nini. Ukiangalia uone payslip inalia, uone watoto hawezi kwenda shule kwa njia ya heshima, uone kwamba chakula hata kumeza kuleta kwa meza ni shida, hiyo tear gas tupa mbali, badala ya kutupia waangwana ambao wanataka kukuokoa. Wangapi wanasema kila mtu anataka kuokolewa Kenya hii? Wangapi wanasema lazima tukomboe Kenya safari hii? Tena hakutakuwa na wizi tena. Wizi wa kura mambo yake kwisha. Nataka tuangazie kwamba hii timu tunajua vile wanavyofanya. Kwanza utaambiwa na Riggy G, si alikuwa ndiye mkubwa wa Ruto, ndiye anamuonyesha njia ya kufanya. Secretary General wa UDA mwenyewe ako hapa, anaitwa Cleophas Malala. Sasa kama samaki wanatoka kwa ziwa wanarukaruka, wanasema unajua nini, ile crocodile tumeacha kule imeoza, si utakubali? Kaza samaki wametoka wamesema hii yenyewe mamba imeoza. Kwa hivyo serikali ya UDA imeoza, wananchi wamechoka. Sasa wameamua kuonga watu kwa sababu wameona watu wamewawacha, wametawanyika kila mahali Kenya hii. Wanaenda kupeleka 10 million shillings kwa kila constituency. Jana kwa mfano Kindiki alikuwa Machakos, leo ako Masinga. Wanaenda wanatoa milioni 3 ya Ruto, milioni 2 yake mwenyewe, alafu maspika pale ambaye atoa shilingi 20,000 ati wanafanya women empowerment. Tumeambia watu wetu, hiyo ni pesa yenu, hiyo ni ushuru wenu, kuleni na alafu museme one term, one term, one term, kwa sababu wao wenyewe walisema harambee ati imekwisha. Now wameona they have to go and bribe the country and must, yaani kuonga. Hata wakionga nani, Wakenya wameamua wao wataenda nyumbani. Hata wanaona 2027 iko mbali sana, si ni kweli? Si ni kweli? Lakini tutaweka bidii. Kila polling station Kenya hii ni 46,000. Tutahakikisha vijana Gen Z wenyewe, kila kituo kinasimamiwa na Gen Z. Watasimamia Gen Z, na wakimaliza kura kuhesabu hapo mara moja zinapelekwa to the presidential tallying teller, sending center. Hatutapeleka Bomas tena. Bomas Ruto anajenga huko hoteli yake. Tunaelewana? Hatuna imani na hiyo mambo ya Bomas. Kabla ya saa 2 mchana siku ifuatayo tutakuwa tumepata matokeo kwamba jamaa amekuwa one term.
Wangapi wanaamini itakuwa namna hiyo? Lakini lazima tujiandae na sisi wananchi, tusiwe na uoga. Tu vijana wetu Gen Z walitoa maisha yao, wakaenda wakavamia bunge wakitaka kuwapatia wawakilishi wao angalau memorandum, badala ya kungojea watoto wanaingia ndani ya tunnel. Kule bunge kuna tunnel ya kujificha, wakatorokea kwa tunnel. Waliosalia kule ni wana Wiper, wana DAP na wale watu wengine wa Munyoro, kwa sababu wao walikuwa tayari kuchukua memorandum ya vijana. Vijana hawakuwa na nia mbaya, walikuwa wanabeba bendera ya Kenya, chupa ya maji na simu peke yake. Hiyo ni silaha kweli? Kwa hivyo kwa nini walikuwa wanawaogopa? Tunasema hivi basi, kwa heshima ya watoto wetu wa Kenya Gen Z, tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo walienda bungeni, itakuwa public holiday. Wangapi wanakubaliana na sisi? Kwa hivyo sisi tuko hapa, tumesalamu, watu wanaendelea, watu wanangojea wawache Ruto na mapesa hiyo yote. Mmesalimiwa na kijana anaitwa Jicho Pevu. Mnamjua Jicho Pevu? Wangapi wanajua Jicho Pevu? Amesema ako njiani, atajiunga vile hao wengine wametoka huko. Na ndiye peke yake alichaguliwa na UDA hapa Kisauni, sio? Ama wapi Nyali? Ye mwenyewe atajiunga na team na amesema tulete salamu zake. Wangapi anasema tuchukue salamu? Wanachukua salamu. Kwa hivyo Wamunyoro atamalizia. Ngoja huyu ndugu Eugene. I think after we are through, mama moja ongee. Why don't you come nearer? Patia microphone mama wale. Mama ataongea. Mama kutoka Kipipiri ametoka mbali sana. Ane microphone patia mama Muya Wandeto kama itapatia. We want to. Amepata microphone.
Haya, Changamwe oye!
Thank you.
Changamwe oye! Hapa ndio Changamwe. Nasikia nyinyi hamtakagi mchezo na hamtakagi ujinga. Hata mimi Riggy G sitakagi ujinga, na mimi ndio dawa ya Kasongo. Si mnajua? Si mnajua? Mnajua chama changu kinaitwa DCP, si mnajua? Mnajua alama yake ya kusikiza nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa ground ya Changamwe inasema nini? Ati Changamwe mnasemaje? Ati Changamwe mnasemaje? Changamwe mnasemaje? Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya kubeba Wakenya wafala, wewe umeharibu uchumi, wewe unataka kuuza poti ya Mombasa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Unajua huyu Kasongo anajua kutengeneza narrative.